Haya, asante bibi salama.
Salama, karibuni.
Haya, ilikuwaje kwanza?
Watoto hao wanaodaiwa kutoroka chuoni kutoka mitaa mbalimbali ya manispaa mji wa Zanzibar wameokolewa baada ya kuzidiwa na mawimbi wakiwa katika kina kirefu cha maji na hatimaye kuokolewa na askari jamii wa shehia ya Malindi. Mkuu wa doria ya polisi jamii Isa Omar amesema kumekuwa na tabia watoto kutoka maeneo mbalimbali kufika katika eneo la forodhani kuogelea na wengine kupoteza maisha na kuwataka wazazi kufuatilia nyendo za watoto wao wakati wote.
Watoto wamekutikana kwenye eneo la forodhani inapofunga kasa pale, boti ile meli ya jeshi inapofunga pale, yani wanaogelea wenyewe. Sasa pale baadhi ya kati inakuwa meli ikija, kama mfano zile boti za Bakhresa au nyingine ikija ikipunguza mwendo kwa ajili ya kuitaka kuingia bandarini, wimbi lile linakuja juu lile. Sasa nyingine anakuwa anawatoa nje huko. Sasa leo ndo tumewatega tukasema, bwana bora tuwachukue. Kwa bahati tumewachukua. Katika watoto wote wanafika 20 hawa. Wanasoma skuli tofauti tofauti na mitaa tofauti tofauti.
Waziri wa Elimu Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameeleza kushtushwa na tukio hilo na kutoa wito kwa walimu wa madrasa na wazazi kushirikiana kuhakikisha usalama wa watoto wao ili matukio aina hiyo yasitokee.
Kama ambavyo imeelezwa watoto kutoka mitaa tofauti. Ina maana kwamba sio kama labda watoto ambao wametoka sehemu moja wakaja kwa pamoja. Ina maana ni huu ni tabia na ni mchezo ambao watoto wetu watakuwa wengi wanao. Hawa leo tuseme kama ndio wamekamatwa, lakini wako wengi. Kwa tuombe sana wazazi tushirikiane. Tushirikiane katika masuala mazima ya malezi ya watoto wetu. Tuhakikishe mtoto kama amekuja chuoni basi tujue kwamba anaporudi chuoni muda gani na ashafika nyumbani muda gani, ili masuala kama haya yasije kutokezea.
Hadi ZBC inaondoka eneo la tukio, watoto hao walikuwa wamehifadhiwa katika kituo cha polisi Malindi wakiwa na hali njema.
Niambie nimefuata nini?
Wewe mnaulizwa.
Mmeshawishiwa na nani? Bilisi. Bilisi. Wala kushawishini.
Nikiripoti kutoka kwenye tukio hili ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.